Na maafisa na askari na watumishi na vijana ndani ya JKT kuzindua magari kwa mara nyingine. Hii yote inaonyesha maendeleo makubwa yanayopatikana kwa kasi sana ndani ya Jeshi letu la Kujenga Taifa. Awali ya yote, ningependa pia nichukue fursa hii kuwashukuru watendaji wote ndani ya JKT, maafisa, askari, vijana na watumishi wa umma kwa kuweza kushirikiana wote kwa nguvu zetu kuziunganisha na hatimaye mafanikio kuonekana katika taasisi yetu au Jeshi letu la Kujenga Taifa, hasa ambapo tunapokuwa tunapewa kazi na serikali, taasisi, mashirika na watu binafsi na kuweza kuyatekeleza kwa muda mfupi na kwa ufanisi zaidi. Leo hii ninayo furaha kubwa sana kuongea na maafisa, askari, vijana na watumishi wa umma ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa kuelezea mafanikio ambayo yamepatikana kwa muda mfupi, takribani mwaka mmoja toka niteuliwe kuwa mkuu wa JKT. Leo hii natimiza miezi 11 na siku kadhaa. Ndio tunaelekea tarehe 17 Septemba mwaka huu nitakuwa nimetimiza mwaka mmoja toka nimeteuliwa kuwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Na hatimaye mmeniwezesha kushirikiana na mimi kuweza kupata mafanikio makubwa ya kuigwa. Siku ya leo tunazindua magari idadi 14, matrekta 5, vyote vikiwa na thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 583 na laki 9 na 7 na 125 na senti 97. Haya ni mafanikio makubwa katika kipindi kifupi yaliyotokana na nyinyi ambao nimeweza kunisaidia kufanya kazi hizi. Kazi hii ya uzinduzi magari haya na magari haya na matrekta yatazinduliwa hivi punde. Aidha, katika kipindi cha takriban mwaka mmoja kama nilivyozungumza hapo awali, tumekwisha nunua magari idadi 27, mitambo 7, mashine 17 na trekta 5 na pikipiki jumla 12. Vyote hivi vikiwa na thamani ya shilingi bilioni 4 na milioni 454 na laki 594 na 217 na senti 93. Mpango uliopo kwa sasa ni kununua vitendea kazi zaidi, na mpango ambao tumeufanya katika kipindi cha mwaka mmoja ni mpango wa dharura. Mpango mkakati bado unakuja na utaletwa na sisi wenyewe maafisa na askari, vijana na watumishi wa umma ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kimsingi, azima yangu nikiwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ni kuhakikisha Jeshi la Kujenga Taifa linakuwa na magari na mitambo ya kutosha ili kuweza kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Pia nichukue fursa hii kuwataka watendaji wote ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa kuendelea kufanya kazi kwa bidii, weledi na tija ili kuendelea na kasi ya uongozi wa serikali ya awamu ya 5 ili kufikia malengo yaliyokusudiwa katika chombo hiki pamoja na kuanzishwa kwake.